Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, walhamdu daima lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ahdi qalbi wa saddid lisani bi haqqi sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، يا مبدع البدائع اللهم فهمنا، فإننا لا نفهم عنك إلا بك. إلهي وسيدي ومنك مدادي، عليك معتمدي، إياك نعبد إياك نستعين. وبعد، Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia kutufikisha katika siku ya leo. Walillahi alhamdu, tukiwa ni Waislamu tuna afya zetu na alhamdulillah tukiendelea na ibada zetu, na tumuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Ta'ala fi ula aweze kutupa tawfiq zaidi na kadhalika kutupa nishati zaidi kuweza kumtii yeye na kuweza kukithirisha ibada na kadhalika kuhudhuria katika majalis alkhairi, hasa katika al-ashr al-awakhir, kwa sababu kama inavyosemekana kwamba al-umuru bikhawatimiha, mambo yote yaangaliwa mwisho, ile khitamuhu miskun. Somo walillahi alhamdu, tumefunga, tumeipokea kwa uzuri, tumesimama kufanya ibada, lakini sasa hapa katika kumi la mwisho ndipo mahala ambapo kwamba patakikana watu sasa wajifunge masomo kisawasawa. Hapa ndipo patakikana sasa watu ndio wajipinde zaidi. Mmoja katika shuara asema, likullin ila sha'wi al-ula harakatun walakin azizun lirijali thabatu. Likullin ila sha'wi al-ula harakatun, kila mmoja katika kutapilia mambo ya hali ya juu kuharakika. Ule ataka kujenga nyumba, ule ataka kununua gari, ule ataka sijui kufanya hivi, ule ataka kupandishwa cheo. Kila mmoja ila sha'wi al-ula harakati. Mbio zote za ulimwengu utaona watu hutapilia katika mambo ya hali ya juu, walakin azizun lirijali thabat. Lakini jambo ambalo kwamba ni zito sana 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 kwa watu ni kuthubutu katika jambo. Kuthubutu ndio hushindwa wengi. Ndio utaona katika ishara ya Qur'ani pia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Ta'ala fi ula husema wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu wanaoshukuru. Wale ambao kwamba wanaona mafanikio na kushukuru ni wachache katika wengi. Na utaona population ya watu ni nyingi sana ulimwenguni, wanaomwabudu Mwenyezi Mungu ni wachache, na hao katika wachache pia wanaothubutu kudumu nao ni wachache, aqallu min alqalil.
Sasa utaona katika kumi la mwisho hili, utaona wengi wamepungua, wengi wameshindwa kuthubutu, wengi wameweza kurudi katika vitanda kulala. Sasa wachache ndio sasa utaona wamejifunga masomo, wagangana, wanasema wacha huu usingizi, tumelala masiku mengi hatujaona faida. Ashabul Kahfi wamelala, nani anayewafika kulala kwa Ashabul Kahfi? Mpaka Mwenyezi Mungu amesifu, wanuqallibuhum dhata yamini wa dhata shimali wa kalbuhum basitun dhira'ai. Lakini hebu nielezeni, kuna usingizi gani ambao kwamba umeleta faida kwa umma? Kila alopunguza usingizi amepata faida. Mwenye kusoma ameendelea, mwenye kufanya kazi yake ameendelea katika kupunguza usingizi, mwenye kufanya ibada ameendelea. Hii nafsi yatakikanwa sisi tuweze kuidhibiti na kuipekesha na kuitawali isije ikatutawali sisi. Ule Alimamu Al-Busiri alipoeleza nafsi alisema, an-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radai wa in taftimuhu yanfatimi. An-nafsu katifli, nafsi kama mnuna. Mnuna ni kijana kidogo kidogo ambao kwamba kitoto mwenye kunyonya. Katifli, yule mtoto mwenye kunyonya, yule mdogo kabisa. In tuhmilhu ala hubbi radha, ukimpuza kutaka kunyonya, basi utamnyonyesha tu. Ala hubbi radha, shaba ala hubbi radha. Shaba maanake hukulea, ataweza kwenda kunyonya, ataanza kejiwani, atarudi atakunyonya class 1. Usipomwachisha aweza kufanya KCP na arudi ananyonya. Kwa sababu gani? Amelelewa katika mahaba ya mapenzi ya kunyonya, na mama hamwachishi na yeye atanyonya. Sote tumepitia katika marahil kama hili. Naona marhala magumu ni marhala kwa kwamba nafsi kukatishwa kile ambacho kwamba anachokitaka. Siku hiyo utaona mama atakapokuwa anaamua kumwachisha huyu mwana, tabidi sasa atukue kitu kama subili apakepake kwenye sehemu yake ya kunyonya ile, ili mwana akikurubia aone kwamba, na hivyo hivyo utaona ugangana ulia pamoja hiyo na hayo, utaona huongeza kupaka mama hivyo hivyo, kisha baadaye kijana atakuja kuacha tu. Lakini lau atakuwa amelia kisha baadaye aoshe, ampe, anyonye, basi nafsi kama hiyo ita shaba ala hubbi radha. Kwa hiyo nafsi yetu jamanini, tusiwe ni wenye kuiatilia rebe katika kutaka kulala na kustarehe. Na nafsi inaambiwa inao ushawishi zaidi ya shetani 70. Uangalia hivi sasa uzito ambao kwamba inaotulemea sisi, pamoja na kuwa alhamdulillah mtana ushinda na somo ibada tofauti tofauti, usoma Qur'ani, adhkari, lakini bado inakuja kwa kasi hivyo hivyo nafsi. Takwambia leo usisome tarawih, la, umeswali siku nyingi, pengine siku hiyo ndio siku ya Lailatul Qadr ndio siku tukufu ambayo kwamba ilikuwa hudhurie. Kwa ajili hiyo jamanini, kumi la mwisho, ikiwa Mtume ameona umuhimu wake akagura msikitini, akawa yuwaketi itikafu, mashallah, jana tulielezewa, akawa yuwaifanyia sampuli ya ibada na nyingine, itikafu, adhkar, swala, kila sampuli ya ibada akaupata ndani ya msikiti. Shughuli yake yote ni ibada mpaka kumaliza. Kwa ajili hiyo tunapata katika moja anoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuitawali hii nafsi na kwa ajili ya kujishughulisha na ibada, taakhiru futur ila suhur, Sallallahu alaihi wasallam hufunga, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hafungui mwadhini wala kadhalika vile vile hali. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba, akamwambia inni lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi, msinifuate mimi, mimi naweza nikaunganisha kufunga. Yote ni nini? Ni ihtimam ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada, akawa yuaenda nao somo mpaka kwenye suhuri ndio yuala, kisha yuendelea nao hivyo hivyo mpaka kwenye suhuri, iko bila mwisho. Katika jumla ya amali ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya, wanazuoni watuambia ni kuchelewesha kula futuri mpaka suhuri sallallahu alaihi wasallam. Yafanya nini ndani katika muda huu? Yuendeleza ibada sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni itikafu, ikiwa ni kusoma Qur'ani, ikiwa ni kuleta, yatanawau fil ibadati sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuatembea katika ibada tofauti tofauti, na masiku machache yaliyobakia hivi sasa. Kwa ajili hiyo tunawaomba ndugu Waislamu, kila mmoja amshike ndugu yake, rafiki yake, nafsi yake, tusisitizane, tuje msikitini, tujae katika tarawehe, katika tahajudi, katika madarasa, ili tupate hiyo khitamu miskun, tupate ile khitami njema. Khitami njema ni ule ambao kwamba kumi lake limehitimika katika hali njema, hali ya ibada, hali ya taa, akawa ameweza kufaulu kusoma ajza, akasoma mathalan pengine adhkari kadha wa kadha ndani yake, akaswali tarawehe, akaswali swala ya jamaa, akaswali tahajjudi, kila sampuli ya ibada, huyo ndio utakuwa amefaulu. Kwa ajili hiyo, kitu chengine ambacho kwamba kitatusaidia katika sisi kuwa na nishati katika ibada ni tupunguze kula. Kula ndiyo kila kitu. Ukisikia taabu yote inayoletwa na shibe, rasul mashakil kulliha ashibau, mashakili yote kichwa chake ni shibe. Hii ndiyo inatuletea matatizo. Kula kidogo, tusiseme usile, lakini kula kidogo kwa namna ambayo kwamba utapata nishati, usile zaidi kiwango cha kuwa mpaka huwezi kunyanyuka, huwezi kusimama, wabaki tu kulala. Hiyo ndio kitu ambacho kwamba chatuletea shida mpaka mtu kukosa salatu jamaa katika sala ya Isha, basi atasema kutaadhiniwa bado dakika 5 hivi, ngoje bana, ngoje nafsi yasema ngoje dakika 5 hivi, na kwenye tahajjudi vile vile bado ya nusu saa, nusu saa bado, badala ya nusu saa ile uinuke, utawadhe, ujiandae, upige mswaki, utoke, labda ngoje nusu saa, bado saa 9, bado na nusu. Ukishutuka adhana ya pili adhiniwa, hana tahajjudi, hana chochote. Kwa ajili hiyo inshallah, nafsi nafsi nafsi, kila mmoja ajaribu kuitawali nafsi yake ili nafsi isimtawali, na kadhalika. Tupunguzeni kula. Tumekula muda mwingi, lakini hebu niambieni ni nani ambao kwamba alifaulu kwa kushiba? Bali waliohasirika ni wengi, magonjwa tele. Watu wangapi wameshiba kisha baadaye wakawa wagonjwa? Muda tumbo kuendesha, muda sijui utasikia pressure imepanda, muda sijui chakula hiki hakinifai. Kwa ajili ya inshallah, mimi nitakuwa ni mwenye kukomea hapa dakika 5 zilizobakia, na kwingine huko kulikobakia inshallah tutamwachia Said Abubakar Fakhruddin ili atumalizie. Salamu alaykum.